Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinapendwa kwa mtandaoni. E bwana, naona watu wengi sana walikuwa wanasubiria Alikiba amvunjie record Diamond Platnumz. Naona furaha imekuwa kwa watu wengi sana ambao ni mashabiki wa Alikiba. Tumeona kina Kai Mastori, tumeona watu wengi tofauti tofauti, na sasa hivi tupo na manager wa Alikiba huyu anaitwa Esim Gimba au Dada Kibonge, Eslove, naye pia ameweza kutoa, alikuwa ni manager wa Alikiba lakini kwa sasa hivi sio manager yake. Waliweza kusitisha mkataba wa kumanage na sasa hivi tosha kama vile shabiki, na huwa anampenda sana Alikiba mara nyingi. Unajua mtu hadi kufikia point ya kuwa na manage yule msanii, maana yake unamkubali nyimbo zake vitu kama vile umeona. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi wote na sasa hivi hawafanyi kazi wote, lakini huyu dada huyu ameshaamua kuwa kama vile shabiki wa Alikiba, anakuwa anafuatilia kila kitu kinachoendelea. Yeye ameamua kupiga dongo kwa Diamond Platnumz baada ya kuona kazidiwa na Alikiba kwamba kwenye ngoma ya Jiras video imetoka na ameamua kurusha kijembe au kidongo kwenda kwa Diamond Platnumz. Ndani ya masaa 12 ikawa imefikisha views milioni 1. Diamond ngoma yake ya hiyo ndani ya masaa 13 ikawa imefikisha views milioni 1. Sasa changamoto kaja ni kwamba mdada huyu anapiga kijembe anasema kwamba promotion yote ambayo umeifanyia ile ngoma, Diamond kafanya promotion kubwa sana kwenye ngoma yake ya hiyo, lakini mwisho wa siku views kaja kuzidiwa na Alikiba ndani ya masaa 12. Alikiba hajatumia nguvu nyingi kupromote ngoma, lakini mwisho wa siku imefikisha views ndani ya muda mfupi milioni 1. Kuna wengine wanaamini kwamba Alikiba naye kanunua kwa sababu speed ya ngoma ilivyoanza ni tofauti na baadaye ilivyokuja kubadilika. Ndani ya masaa lisali moja ilikuwa na views 25,000, masaa mawili ilikuwa na views kama 50,000 na kitu, masaa matatu ilikuwa na 90,000 na kitu pia. Kwa hiyo maana yake unaona kwamba speed iliyokuwa nayo ilikuwa ni yani kwenda slow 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 slow, lakini ukilinganisha na Diamond Platnumz ambayo ndani ya lisali moja ilikuwa na views 200,000 na dakika 38 Diamond aliposti mwenyewe ilikuwa na views 100,000. Unaona, kwa hiyo hicho kitu tunaona sema kama hey, imekuwaje kuwaje kama speed ilikuwa hivi halafu nakuja kubadilika ghafla na kuja kufikisha milioni 1 ndani ya masaa 12. Lakini inawezekana, huwezi jua, labda kuna tatizo lilitokea. Unajua mambo ya kimtandao ni mambo tu ya kompyuta, kuna kujam, kuna nini, akaunti yako ikawa ikaganda, yani haionyeshi kwa nje views, lakini yeye ndani kule anakuwa anaona kama kuna views wengi, lakini kwenye ku update huku nje inakuwa haionyeshi kama kuna views wengi, unaona vile ni wachache, lakini mwisho wa siku kuja ku update ndio unakuja wanaongezeka kwa ghafla, watu wanaanza kushtuka, sema wananunua views, kumbe hapana, yeye kwa ndani kule kwenye akaunti yake alikuwa na akiingia anaona kwamba kuna views hawa na hawa, kuna idadi kubwa ya views, lakini kwa nje ndo sisi watazamaji tunaona views ni wachache. Sasa dada huyu ambaye ni alikuwa ni manager, sio alikuwa ni manager wa Alikiba, yeye amekuja kuposti na kurusha kidongo kwa Diamond Platnumz akisema kwamba ehe, wale wa magodoro sasa, magodoro tumeweka maji, kiko wapi sasa hivi, KIMENUKA huku. Bado amesema kwamba mashuka vipi hamloweki? Mashuka je hamloweki? Kwa sababu ile ngoma inasema kwamba magodoro tumeloweka maji. Sasa huyu S Love anasema kwamba vipi mashuka hamloweki? Haina kelele, hii ni kimya kimya, lakini ndo tunatoboa, kwamba wenyewe hawana mbwembwe nyingi, lakini mwisho wa siku wanatoboa. Kwa hiyo nyie huko Wasafi wanadai mnapiga kelele, mnapromote ngoma kwenye mayachi manini, lakini Alikiba ni mtu ambaye yupo kimya, lakini mwisho wa siku ngoma yake zinafika viral, zinafika mbali zaidi. Kwa hiyo ndo hapa dada huyu amekuja kusema kwamba mashuka vipi hamloweki? Haina kelele, hii ni kimya kimya, lakini ndo inazidi kutembea, imeshawaingia. Mambo ni moto, mambo ni burudani. Sasa baada ya kusema hivyo, anaona watu wamekuja hapa wakaanza kutoa maoni yao, kila mtu anaongea la kwake, anasema hivi, mwingine anasema hivi, unajua zile, kwa sababu binadamu wamepewa midomo, lazima wana haki ya kuongea. Unaona, bidi na utulie tu, wasikilizie tu waongee, wakisharidhika basi unawaacha wanaendelea na maisha yao mengine. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo bana, naona huyu hapa akaja kusema kwamba alafu mbona kama vile wanasema kwamba alafu mbona kama likes haziendani. Wanasema kwamba 1 million lakini upo namba 11 on trending na huku namba 3 on trending ana jamani.
Nasema kaandika vitu vya ajabu. Wanasema kwamba Tanzania, ili ujue Diamond Platnumz ndo msanii namba moja. Ukimpia tu kitu kidogo, hata kwa wambea na watu kama hawa wakubwa wanakuwa wanaanza kuposti vitu vya ajabu ajabu kumtukana, lakini mimi naamini kabisa Diamond ndo mfano wa kuigwa kwa watu wote. Wanasema kwamba Timu Sadala wa cheki na comment, Timu Kiba tuna nguvu alafu tuna fujo sana. Wanasema kwamba si aliwachia nafasi mkasema kaogopa mziki, sasa mwenye mziki akarudi, Alikiba on the top. Wanasema kwamba tafuta 12 likes, tafuta 12 likes tu, hata Diamond alinunua views na trending. Wanasema kwamba punguza wivu, acha kufanya jamani, si watu wanaandika vya ajabu sana. Wanasema kwamba da hadi King Kiba ananunua views, du, kumbe ana maroboti. I say nimeamini. Wanasema kwamba kutoka lini hawa mapalachichi wakakubali kama wameshindwa? Sasa kama staki like ndo views haziongezeki, jamani. Wanasema kwamba umeongea point sana we dada. Wanasema kwamba limeshuka, lingekuwa opposite side ungepiga kelele sana, lakini kwa sababu lipo kwa Diamond, kwa Alikiba, naona mambo ni burudani. Unaona, kwa hizo ni comment za watu wanaendelea kushusha baada ya kusema mdada huyu ambaye alikuwa ni manager wa Alikiba kusema kwamba vipi mashuka hamloweki, mashuka hamloweki. Hii ngoma ni kimya kimya, lakini ndo inafika mbali, umeona. Kwa hiyo ilikuwa ni dongo kwenda kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Diamond ana watu ambao ni wengi sana wanamfuatilia, wanataka wanamshindanisha kwamba kati ya Diamond na nani hizi team. Ndio maana nasema kwamba Diamond na Alikiba hawana beef, isipokuwa mashabiki ndio wanapenda kugombanisha, kuchonganisha. Kwa sababu hiyo sometimes japokuwa inaita chachu kwenye mziki pia, msanii husika anaweza kujisikia vibaya sometimes, sema hey, kwa maana yake unaongea hivi na hivi na hivi, kumbe unajisikia hivi na hivi, unajikuta mnatengeneza beef ambazo sio, hazina thamani. Alikiba na Diamond mimi naamini kabisa huwa hawanaga tofauti, isipokuwa tofauti inaletwa na mashabiki na wenyewe. Sometimes kama una roho ndogo unaibeba, unakibeba kile kitu, ile chuki unaanza kuishi nayo maisha yako yote, inakuwa kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo chuki sometimes hazijengi, tuziweke pembeni, tufanye kazi. Wanasema kwamba yani jamaa wanajifanya wajuaji kila siku, wanakuja na kitu kipya, kitu kipya. Ukiwazidi wanatafuta factor nyingine ya kuonyesha kwamba wewe umenunua views. Unasema kwamba kwani nini hiyo, mbona sielewi? Unasema kwamba kweli mimi sija, unasema kwamba na dislike pia mnahesabu. Okay, sisi tumesema hivi Kings Music tumewakalisha Wasafi. Mwiteni na huyo Konde Boy tumnyoshe. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako sisi tutanao. Lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijali. Kama ndio mara kwanza kutembelea channel hii, basi fanya kusubscribe ili unapata taarifa zote ambazo sisi tunapata nazo kila wakati.